Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekiri kwamba kuna kughairi kwa kukamatwa kwa Vladimir Putin kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya amani, na hivyo The Hague hawana nafasi tena na si muhimu wakati huu kumkamata, na ni kwa ajili ya kufanya majadiliano naye ili waweze kumaliza vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ameyazungumza hayo katika moja ya mikutano inayoendelea ambapo amesema kwamba kumkamata Vladimir Putin ni kusababisha vita huko nchini Ukraine kuzidi kuendelea. Macron katika hotuba kabla ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya huko Moldova anaripoti kupitia Pravda ya Ulaya akimaanisha kwamba ikiwa katika miezi michache ijayo kutakuwa na dirisha la mazungumzo, swali litakuwa la usuluhisho kati ya kesi kati yetu na Vladimir Putin, na mazungumzo yanapaswa kujadiliwa na viongozi waliopo wa ukweli, na nadhani mazungumzo yatakuwa kipaumbele, kiongozi huyo wa Ufaransa alisema. Hata hivyo, amesema kwamba kumkamata Putin kutasababisha changamoto nyingi katika Ulaya, lakini pia huenda vita ikawa kubwa zaidi. Rais huyo wa Ufaransa Bwana Macron amekiri kwamba kiongozi wa Urusi Vladimir Putin hapaswi kukamatwa na kupelekwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu huko The Hague, ikiwa ni lazima kufanya hivyo ili kuhakikisha mazungumzo ya amani na rais huyo. Hata hivyo, katika mkutano unaoendelea huko Moldova, kiongozi huo wa taifa la Ufaransa ambaye pia ni moja kati ya wanachama wa NATO amewasihi wenzake kuvunja kile walichotaka kumkamata Bwana Vladimir Putin. Katika mkutano huo, Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, amewasili katika mkutano huo wa kilele wa jumuiya ya kisiasa huko Ulaya, huko Moldova, ambapo jumuiya ya kisiasa ya Ulaya inaendesha mkutano wake ambao umekusudiwa kuratibu masuala ya kisiasa ya nchi za Ulaya katika bara zima na mazungumzo ya karibu na washirika wa nje ya Umoja wa Ulaya. Rais Zelensky siku ya Alhamisi katika mkutano wa kilele wa jumuiya ya kisiasa huko Moldova, kulingana na matangazo ya moja kwa moja ya TV ya Moldova, imetangazwa kwamba rais huyo atakuwepo katika mkutano huo. Shirika la habari la serikali Moldpress limeripoti kwamba kiongozi huyo wa Ukraine atakuwa miongoni mwa wakuu wa serikali watakaofika katika kasri la Mimi huko Bulcoaca, si mbali Chisinau, ambako mkutano huo wa ngazi ya juu utafanyika. Zelensky amethibitisha ushiriki wake katika mkutano huo katika chapisho lake la Telegram. "Ninafanya kazi na Moldova leo kushiriki katika mkutano wa kilele wa jumuiya ya kisiasa ya Ulaya," alisema, akiongeza kuwa kutakuwa na mikutano mingi ya nchi mbili. Kulingana na yeye, pande hizo zitajadili muungano wa wapiganaji, muungano wa wazalendo, Umoja wa Ulaya, NATO, mfumo wa amani wa Zelensky. Na pia Zelensky alifika maeneo ya Odessa Jumatano jioni. Umbali kati ya mji wa Ukraine na mji mkuu wa Moldova ni kilomita 195. Jumuiya ya kisiasa ya Ulaya iliundwa na Umoja wa Ulaya kwa mpango wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Jukwaa hili limekusudiwa kwa uratibu wa kisiasa wa nchi za Ulaya katika bara zima na mazungumzo ya karibu ya washirika nje ya Umoja wa Ulaya ikijumuisha Kiev na Chisinau. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu ambapo Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, anataka kufutilia mbali kukamatwa kwa Vladimir Putin. Wengi wa wachambuzi wa mambo wanaungana naye kusema kwamba endapo Vladimir Putin watamkamata na kumpeleka katika mahakama ya ICC, ni wazi waliobaki wataendesha vita ambavyo vitakuwa vikubwa katika bara la Ulaya na kusababisha changamoto kubwa katika maisha ya watu wa Ulaya. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.